Kiliyosema, "Where is the Lord God of Elijah? Where is the Lord God of Elijah?" Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Lazima andike Bwana na Mungu. Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Tangalia kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura pili mstari wa 14. Wafalme wa Pili sura pili mstari wa 14, Biblia inasema akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Elisha akavuka. Na tunapoangalia habari za Eliya katika sura ya 17, sura ya kwanza mstari wa 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Biblia inasema basi Eliya, now Elijah, basi Eliya, basi Eliya, ikiwa na maana kwamba kabla ya Eliya hapakuwepo na kitu chochote, hapakuwepo na kitu chochote hadi Eliya alipokuja. Tumekabila basi Eliya, now Elijah. Baada kabla Eliya hapakuwepo na kitu, lakini mpaka Eliya alipokuja akachukua umiliki wa sura nzima ya 17, Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza 17 nzima, Eliya akachukua umiliki wa sura nzima. 18, sura nzima 18, Eliya akaichukua. 19, Eliya akachukua umiliki wa sura nzima. Sura 20, Eliya akachukua sura nzima. Sura 21, Eliya akachukua umiliki wa sura nzima mpaka alipoondoka, ndipo manabii wenzake wakashika hatamu. Lakini ndani yangu wakati mwingine moyo wangu unasikitika, na kuna maswali mengi kichwani pangu pale ninapoona kanisa la sasa, Wakristo wa leo tuliomwamini Yesu, namna ambavyo inapofika mahali tunakata tamaa, wengi wanarudi nyuma katika safari hii ya wokovu. Tunafika mahali watu wanakata tamaa. Ukikutana na mtikisiko mdogo, a very little shaking, unakata tamaa, unapanga manyangu, unarudi nyuma, unasusa kanisani, hauendi. Napoongea hapo songine wanadamu tu, lakini ongea na Wakristo wote katika mwili wa Kristo mahali popote walipo. Kwa wengi jambo dogo sana wanavunjika moyo, wanakata tamaa, hawaendi kanisani, utafikiri wamemsusia Mungu. Huwezi ukamsusia Mungu. Kwa mimi siendi kanisani maana fulani amenikwaza. Mungu hanaga hasara. Wewe ndiye mwenye hasara, lakini Mungu hana hasara. Bwana pewa sifa. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kukata tamaa. Sijakusikia, sema ninakataa kukata tamaa. Napokea nguvu za kusonga mbele, napokea nguvu za kusongea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 16 mstari wa 11, kadri unavyoendelea kusoma, Biblia inazungumzia kwa habari za Paulo na Sila. Paulo na Sila walikuwa wanasafiri kwenda katika kijiji cha Filipi katika mji wa Makedonia. Walipofika Filipi, wakakutana na mpendwa mwenzao jina lake Lidia. Lidia akawakaribisha, wakakaa nyumbani kwake. Baada ya kukaribishwa na Lidia, Biblia inasema ya kwamba siku moja Paulo na Sila wakawa wanatoka waende kusali. Walipokuwa kwenda kusali, njiani akakutana na binti mmoja ambaye alikuwa na pepo la utambuzi ndani yake. Lile pepo la utambuzi katika yule binti, kadri unavyoendelea kusoma hiyo sura ya 16 kuanzia mstari wa 11 kwenda chini, maandiko yanasema kwamba yule binti akawatambua Paulo na Sila, akasema nyinyi ni watumishi wa Mungu na mnahubiri habari za wokovu. Huyu alikuwa na roho ya utambuzi na aliweza kuwatambua kina Paulo na Sila, lakini Paulo na Sila hakuweza kushtuka. Mara alijua fika kwa mimi ni mtumishi wa Bwana, wala kuona kama ni jambo la ajabu sana. Lakini binti akaendelea vile vile, maana alikuwa anajipatia kipato kwa njia ya uaguzi. Siku moja Biblia inasema Paulo akasema this is an error, hili ni tatizo, hatuwezi tukamwacha huyo binti anaendelea kukaa na ile pepo. Biblia inasema Paulo akaamuru ile pepo limtoke yule binti. Alipotamka lile pepo likachomoka likamwachia yule msichana. Wale watu walikuwa na faidi kwa yule binti. Bana, huyu watu walikuwa nasafiri wanakuja kwake, kwa alikuwa anajipatia kipato. Wale watu wakapandwa na hasira, wakasema hawa jamaa lazima tutakula nao sahani moja. Wakaondoka wakaenda kwa mahakimu, mahakimu wa mji wa Filipi, wakaenda kwa mahakimu. Walipofika kwa mahakimu, wakaenda kwa staki akina Paulo na Sila. Bwana apewe sifa. Wangapi jamani tuko kanisani? Jamani wangapi tuko kanisani? Wakaenda wakastaki na Paulo na Sila kwa mahakimu. Alipofika kwa mahakimu, maandiko yanasema kwamba wale mahakimu wakatoa amri ya kwamba Paulo na Sila wavuliwe nguo kisha wachapwe bakora. Maandiko yanasema kwamba walichapwa haswa, viboko vilipita juu yao. Baada ya kupigwa, hakimu akatoa amri ya kwamba jamaa watupwe ndani ya gereza. Wakawekwa gerezani chini ya ulinzi mkali ili wasiweze kutoka, kwa wamechapwa na majeraha, lakini baada ya kuchapwa wakatupwa ndani ya gereza. Maandiko yangu yanasema ilipofika usiku wa manane, Paulo na Sila kuweza kulala. Maandiko yanasema wakaanza kuomba, wakaanza kumtukuza Mungu aliye hai. Imagine wamefungwa minyororo kwenye mikono yao, magereza yamefungwa, magereza yamefungwa, milango imefungwa, na kuna ulinzi kila maeneo, lakini juu yao wana majeraha ya fimbo. Biblia inasema wakaanza kuomba, wakaanza kumtukuza Mungu, wakaanza kuomba, wakaanza kumtukuza Mungu. Wakatikata sifa na kuomba, milango ya gereza ikaachia, pingu kwenye mikono yake zikaanguka chini. Yule askari alipoona vile, Biblia yangu inasema ya kwamba akakimbia akaenda kuchukua upanga, maana alidhani ya kwamba Paulo na Sila wamekwisha kukimbia pamoja na wafungwa wengine, lakini hawakukimbia. Paulo na Sila akamwambia askari, usijue sisi tuko hapa, hatujaondoka bado, kazi haijaisha, hatuwezi kukimbia mpaka lile kusudi lililotuingiza kwenye gereza limekwisha kutimia. Maandiko yangu yanasema yule askari akakimbia, akaja akaanguka miguuni pao, akasema nifanye nini ili niweze kuokoka, niweze kumpokea Yesu huyu ambaye anaweza kufungua milango bila funguo za aina yote, ambaye anaweza kufungua pingu bila funguo za pingu. Biblia yangu inasema ya kwamba yule askari akaokoka, akabatizwa siku hiyo hiyo. Baada ya wokovu, Biblia yangu inasema ya kwamba kanisa la Filipi likaenda likaanzishwa na huyo askari ndiye aliyekuwa mshirika wa kwanza kwenye kanisa la Filipi. Wapendwa, ndipo ninapojua ya kwamba Ni kwa ajili ya wokovu wa huyu askari. Kumbe wapendwa, mijeledi ya Paulo na Sila ni kwa ajili ya kuanzishwa kwa kanisa la Filipi. Mipigo juu yako, mijeledi iliyoko juu yako, makovu unayotembea nayo, wapendwa, siku ya leo ni kwa ajili ya utukufu wa kesho, sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya utukufu wako wa kesho. Kama Paulo na Sila wasingepigwa, huyo askari asingeokoka, kanisa la Filipi lisingeweza kuanzishwa. Oh, yeah. Pamoja na kitabu kizima cha Wafilipi kilianzishwa kwa ajili ya Filipi, kwa ajili ya kanisa la Filipi. Ndipo tunapopata kitabu kizima cha Filipi. Wapendwa, nisikilize, kama Filipi isingekuwepo, mimi apostle nisingejua kuna Filipi 1 sura 6 ya kwamba ya. My God, my God, my God. My God, my God. Nisingejua kama Paulo asingechapwa na akaandika kitabu cha Filipi, mimi nisingejua kuna Filipi sura ya kwanza mstari wa 6 ambayo inasema kazi njema alianzisha moyoni mwetu, yeye ataikamilisha. Kama Filipi isingekuwepo, mimi nisingejua kuna Filipi 2 sura ya 10 ya kwamba kila goti litapigwa. Kama Filipi isingekuwepo, mimi apostle nisingejua kuna Filipi 3 mstari wa 10 ya kwamba limjua Yesu Kristo pamoja na nguvu zake za ufufuo. Kama Wafilipi isingekuwepo, mimi apostle nisingejua kuna Filipi 4 mstari wa 19 ya kwamba Mungu atalipa mahitaji yangu yote. Nimekuja kukwambia ya kwamba majeraha ulionayo, unaotembea nayo ni kwa ajili ya kesho. Naiona kesho yako nzuri, naiona kesho yako nzuri, naiona kesho yako nzuri kwa jina la Yesu. My God, my God, my God, my God.
Amen.
My God, my God, my God, my God.
Yes. Yes.
Yeah.
Yeah.
Hey, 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 hey.
Yes.
Hey, hey.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo.
Hey. Paulo na Sila wana bakora, wameumizwa, wamepigwa chakari, lakini kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa askari mmoja, ni kwa ajili ya kuanzishwa kwa kanisa la Filipi.
Amen.
Wapendwa, makovu ulionayo sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya utukufu wako wa kesho. Na Bwana ametuma kwa mwisho wako utakuwa ni mzuri.
Amen.
Mwisho wako utakuwa ni mzuri.
Amen.
Mwisho wako utakuwa ni mzuri.
Amen.
Sina watu kanisani leo, nasema mwisho wako utakuwa ni mzuri, utamaliza vizuri.
Yeah.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, maandiko yangu anasema ya kwamba hata ndipo ninapojua ya kwamba kumbe mapito ya Naomi ambayo Naomi alikuwa anayapitia, kumbe ni kwa faida ya Ruthu. Hujaelewa? Mapito ya Naomi ambayo Naomi alikuwa anayapitia, akafiwa na mume wake, mtoto wake wa kwanza akafa, kijana wake wa pili wakafa, yote ni kwa faida ya Ruthu.
Yes. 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 Amen.
Ruthu kufiwa na mume haikuwa hasara, ni kwa ajili ya faida ili apate mwanamume mzuri. Hujaelewa? Inawezekana yule mume wake wa kwanza alikuwa na roho ya korosho, atoi hela matumizi nyumbani, alikuwa na michepuko mingi, Mungu akamwondoa. Lakini Naomi pamoja na Ruth lamini waliomboleza sana, lakini kumbe hakujua ya kwamba Mungu amemwondoa huyu mwanamume ili ampe mwanamume mwingine Nzuri.
Yes. Yes.
Hapa pagumu hapa. Bwana apewe sifa. Kumbe jamani, uliondoka ili Ruth apate chombo kizuri.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ruth anakutana na Boaz. Boaz, ndani ya Boaz alikuwemo Obedi.
Yes.
Maana alikutana na Boaz kwa mazingira ya ajabu sana. Na Boaz akaja akamwoa. Lakini ndani ya Boaz kulikuwepo na Obedi.
Amen.
Ndani ya Obedi kulikuwepo na mzee Yese.
Yes.
Ndani ya mzee Yese kulikuwepo na Daudi mwenyewe.
Amen.
Ndani ya Daudi kulikuwepo na Sulemani. Ndani ya Sulemani unateremka unakuja kutana na Yakobo.
Yes.
Ndani ya Yakobo unakutana na mzee Yusufu. Yusufu ambaye ni mume wa Mariamu aliyemzaa Yesu Kristo. Unaona mtiririko kwa Mungu alifyatua kale kama mwanamume akaleta Boaz. Ili Boaz, my God.
Yes.
Bwana kwa sifa. Kwa maana nimekuambia kilio chako na makovu yake ya leo, usilie sana. Kesho yako ni nzuri, inametameta, inang'aa, mwanangu, inang'aa. Kesho yako ni nzuri, inang'aa hivi.
Amen.
Bwana kwa sifa. Bwana kwa sifa.
Amen.
Bwana kwa sifa. Amen yako utaisikia vizuri.
Amen.
Bwana kwa sifa. Haleluya. Ya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, Boaz amekaa miaka 40 hana mme, anasota tu, hana mke. Haleluya. Miaka 40 watu wanamcheka, ili jamaa alijui kuongea na wadada, labda anatembea na laana babu yake, la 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 la. Boaz anachekwa. Na upande wa pili, Ruth amefiwa na mume, ni mjane, binti mdogo, na Biblia inasema hakuwa na mtoto. Kwa hivyo alifiwa na mume katika umri mdogo. Na upande mjini alikuwa anaongea sana, huyu hatakuwa kicheche, huyu hatatulia, hey, amefiwa na mume huyu, tusubiri watoto kama 40. Sijui watu mtano walivyo sasa. Bwana apewe sifa. Kama ni baba mkwe, baba mkwe hakuwepo, alikuwa ni Naomi tu. Na Naomi mwenyewe alikuwa alimkumbatia Orpa, Orpa akasepa, lakini Ruth akasema no, siondoki. Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu, watu wako watakuwa ni watu wangu, mimi sibanduki na wewe.
Yes. Yes.
Kuna kitu nimekiona ndani yako Naomi, siwezi kukuacha mama mkwe wangu, mimi na wewe.
Yes.
Maana Naomi anamwambia Bwana, mimi ni koko, siwezi kuzaa tena, na hata kama nitazaa hamwezi mkasubiri mpaka mtoto nilimzaa leo akue mpaka awe kijana mkubwa alafu awaoe. Ni cha msingi hapa, kila mmoja achukua 50. Naomi akasema, Ruth akasema, mimi siondoki, mimi ni hapa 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 hapa.
Yes.
Ni msichana amefiwa umri mdogo. Ruth anateseka huko, amefiwa na Boaz kule anateseka, wanatafutana. Bwana apewe sifa. Boaz anatafuta mtu wa kumkubalia na mapungufu aliyokuwa nayo. Na Ruth mwenyewe yamkini alikuwa anamtafuta mgane, labda nitakutana labda na mwanaume fulani ambaye naye kafiwa. Hivyo hivyo maisha yaende. Mwanangu wewe acha tu.
Yes.
Wewe acha tu.
Yes.
Bwana apewe sifa. Kwa Mungu hakuna kitu kinachoitwa miaka imeenda.
Yes.
Hamnaga hicho. Kwa mimi nimezeekea nyumbani, kwa Mungu hakunaga hicho.
Amen.
Kama ni mzee utakutana na mzee mwenzako. Kama ni kijana utakutana na kijana mwenzako.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ila cha msingi mwisho wako utakuwa ni mzuri. Hicho ninakuhakikishia katika jina la Yesu.
Amen.
Kesho yako itakuwa ni nzuri na watu watashangaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Boaz anachana mbuga hapa, Ruth anachana mbuga pale. Mwisho.
Wa siku anakuja kukutana. Alipokutana naye akamuuliza, binti, hivi miaka yote nateseka ulikuwa wapi? Miaka yote nahangaika, miaka 40 mpaka ndevu nimenyoa, mpaka zinataka kuisha kwenye kidevu, ulikuwa wapi? Na Ruth anamwambia bwana, na mimi nimezunguka. Kwanza mama mwenyewe hana chochote, maanake alipigwa na njaa yule mama. Alikuwa hana hela, alikuwa hana chochote, alikuwa maskini wa kutupwa. Na yule mama alimwambia nenda katika shamba fulani, nenda ukaombeombe pale. Katika kuombaomba akashangaa anaangukia bahati, anakutana na Boaz.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Hili familia, Boaz ana makovu kwenye mwili wake, anaona miaka imekwenda hajaoa. Wakati huo pia Ruth pia ana majeraha kwenye mwili wake, amefiwa na mume, lakini pia akimwona mama mkwe wake hana chochote, hana hela, hana nini, ni maskini kutupwa. Lakini angalia mwisho wao. Leo tunaye Yesu Kristo ambaye ametokana na Ruth. Nimekuja kukwambia yeyote anaamini maneno haya, kulingana mwili wako una makovu mengi, malango umeumizwa kila mahali, na watu wamekuumiza, unashindwa namna utakavyoishia. Mimi nimekuja kukwambia kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Linatangaza mwisho wangu utakuwa mwema, mwisho wangu utakuwa mwema, mwisho wangu utakuwa mwema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Yesu.
Inua mikono yako juu,
Yes.
inua mikono yako juu. Baba, watoto wako wamepitia mengi kwenye miili yao, wana majeraha makubwa, wengine kuliko Boaz, wengine kuliko Ruth, wengine kuliko Paulo na Sila. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, wengine wajui lini wanatoka kwenye tatizo lililonalo, wajui utavuka lini. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa damu na moto mwana inakutoa kwenye hali ulionayo, inakutoa kwenye hali ulionayo, inakutoa kwenye hali ulionayo, inakutoa kwa hali ulionayo, inakutoa kwenye hali ulionayo, inakutoa kwenye hali ulionayo, inakutoa kwenye hali ulionayo, inakutoa kwenye hali ulionayo, inakutoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rasakatekarakaya, lerasakatarakratea, lena kwa lugha hapo ulipo, lena kwa lugha kwa dakika 2, lena kwa lugha, lena kwa lugha. Rasakarakatayatea, lepakarakatarakosa, leyakarakatararosa, kayasakaratia, rasotaliratarapaya, kayasakarataragaya, lerosakata, kayasekereketia, rihutilitarabaya, kayasakata, rakakatorataratayatia, kayasekerekete, rosarataраtea, karoskatarati, liprohumliratarabaya, nena kaluka, nena kaluka, inua mikono yako, nena kaluka, nena kaluka, nena kaluka, raposarataladi, letayakaratalarosa, kayasakaratalata, kayasarato, riporata, rayakarakatea, erisolitalatia, majeraha niliyonayo, mapito niliyonayo, ni kwa ajili ya utukufu wangu. Kuchekwa na mikono yako, watu wananicheka, watu wananidhihaki, watu wananicheka, wakiona hali yangu mbaya, wakiona mapito yangu, wanacheka juu yangu, wananitolea mifano. Kila unapoongea wananitolea mifano, kila unapopiga shughuli zao wananitolea mifano. Adonai, Historia yangu, badilisha mwanakondoo, badilisha Alfa na Omega. Rakadakatarado. Kuna watu wako mahali hapa, watu wanapokuwa wanaongea wanapiga stori zao, wanakutolea mfano, wanatoa mfano wako kwa yale unayopitia, hali unayopitia. Haya ndiyo makovu ninayozungumzia, haya ndiyo makovu ninayozungumzia, haya ndiyo makovu ninayozungumzia. Wanangu, kama hapa, moyo wako umejaa damu, moyo wako umejaa majeraha, kila mahali ni majeraha. Nimekuja kukwambia Mungu yuko hai, Mungu yuko hai, Mungu yuko hai, Mungu yuko hai. Jicho la Bwana liwe juu yako, jicho la Bwana liwe juu yako, jicho la Bwana liwe juu yako. Wewe ni Ruth ujaye, wewe ni Boaz ujaye, wewe ni Paulo ujaye, wewe ni Silas ajaye, wewe ni Paulo ajaye, wewe ni Silas ajaye, wewe ni Silas ajaye, wewe ni Ruth ajaye. Karadosakatalakate. Rapapapakarakataya. Rabasutakaragadi. Rababashakaragadi. Rabasikaragada. Sipalabush. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ra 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 ra. Oh, oh, Jesus, Jesus. I worship holy name. Blessed be the holy name. Blessed be the Lamb of God. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Mtu angemwona Lutu katika hali aliyokuwa nayo, ungeliweza kumcheka. Ndio maana Orpa aliamua kuchukua maamuzi mapema, lakini maamuzi yake, historia yake, jina lake liliishia kutajwa pale. Hakuna mahali popote palipotajwa tena jina la Orpa. Lakini Lutu amepewa kitabu kizima kinachozungumzia matendo makuu juu ya maisha yake. Laana ambayo angelijua akabinti ambaye mdogo ameachwa bila mume, hana mume. Wengi wanajiuliza kwamba huyu mroko ameenda hataolewa tena, biashara yake imeisha. Lakini Mungu alikuwa hajamaliza kazi. Mungu alikuwa hajamaliza kazi. Biblia imesema ya kwamba yuko wapi Mungu wa Eliya? Where is the Lord of Elijah? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Maandiko yangu yanasema ya kwamba Elisha alikuwa anasafiri baada ya kuachana na Eliya, akafika mbele ya mto Jordan. Alipofika mbele ya mto Jordan, akakutana na mto ambacho ni kizuizi, asingeweza kuvuka, asingeweza kuvuka. Lakini walokole wengi sana ambao kama nilivyosema, tatizo dogo, changamoto dogo, jeraha dogo mwanangu, ambalo umelipata, unashangaa unacho wokovu, unakata tamaa, unarudi nyuma, navunjika moyo na safari ya wokovu, unasusa hata kwenda kanisani, unasusa kwenda kwenye maombi. Elisha anakutana na mto, lakini alipokutana nao moja kwa moja akakumbuka matendo makuu aliyoyaona wakati akiwa Alisimamisha mvua kwa miaka 3.5. Akakumbuka ya kwamba kuna siku ambayo Eliya aliita moto, moto ukashuka ukateketeza sadaka juu ya madhabahu, ukateketeza pamoja na wanajeshi 105 ambao walimwambia Eliya, shuka kutoka mlimani. Eliya aliita moto physically, achana na moto wa kiroho, lakini physical fire, moto wa kawaida ukashuka kutoka mbinguni ukaja ukateketeza sadaka. Huyu anaitwa ni nabii wa moto. Moto ukateketeza sadaka, moto ukateketeza mpaka na wanajeshi. Elisha alikumbuka ya kwamba kata anatembea naye, aliona nabii zake zikija zikitimia. Unabii juu ya Jezebel ulikuja ukatimia, unabii juu ya Ahab ulikuja ukatimia. Elisha akakumbuka ya kwamba akiwa pamoja na Eliya aliona Elisha Eliya anafufua mwanamke mjane wa Sarepta. Aliona namna Eliya alivyofanya miujiza. Mwanamke wa Sarepta alikuwa na mafuta kidogo, lakini alipoyaombea yale mafuta akaongezeka, mwanamke akatajirika, umaskini wake ukaondoka. This is a miracle. Hii ni miujiza Eliya ambaye alifanya. Elisha akakumbuka alipokuwa na baba yake kiroho, walipofika mbele ya ukingo wa mto Jordan, Eliya alichukua vazi lake kisha akapiga maji, maji yakagawanyika, kisha wakapita katika nchi kavu. Elisha akakumbuka akiwa na baba yake kiroho, kuna siku ambaye aliona Micah, huyu ndiye nabii pekee ambaye alitamka juu ya kifo na kifo kikafa. Kifo kikafa. Ndio mtu pekee pamoja na Filipo ambao hawakuonja kitu kinachoitwa mauti. Hawajui kaburi ni kitu gani, hawajawahi zikwa. Alipaa kwenda mbinguni akiwa mzima. Elisha alipokumbuka miujiza hii, my God, ndio maana hata wakati Yohana Mbatizaji alipokuwa na mashaka na Yesu, Yohana yuko gerezani. Imagine Yohana ambaye alitangaza, ambaye alimbatiza Yesu, na ndiye alitangaza kwamba huyu ndiye Mesaya, mwaminini yeye. Siku ambaye yuko kwenye majaribu alisahau, akasema hapana, yule jamaa atakuwa sio yeye. Akachukua wanafunzi wake, washirika wake, akamwambia bwana, nenda mkamuulize yule bwana, hivi ndio yeye au tumsubiri mtu mwingine? Hey, imagine mtu ambaye umembatiza na umetangaza kwamba huyu ndiye, umetupwa kwenye gereza, una shida, unaingia na mashaka, hapana, huyu hapana, huyu sio Yesu, hakuna, tunadanganywa, huyu hapana. Akachukua wanafunzi wake, walienda kumwona gerezani, kama bana, unajua Yohana alikufa kifo kibaya, alikatwa, alichinjwa kama kuku, alafu kichwa chake kikawekwa kwenye sahani, alafu akapelekewa mfalme. Lakini Biblia inasema kwamba yuaja ambaye ndani yake atakuwa na roho ya Eliya. Leo kama Yohana angelijua ya kwamba amebeba roho ya Eliya, my God, leo Yohana pia angepaa kwenda mbinguni bila kupita kifo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mikono yako, sema nakusikia mtume.
Nakusikia mtume.
Inua mikono yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Yohana alikufa, akachukua wanafunzi wake akawapeleka kwa Yesu. Baba, nenda mkamuulize hivi ni yeye atumsubiri mwingine. Yesu akachukua wale wanafunzi wa Yohana akawachanganya na wanafunzi wake 12, wakaanza kutembea. Anabandika mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wanapata afya. Anabandika mikono kwa watu wenye mapepo, mapepo yanatoka. Anabandika mikono kwa wafu, wafu wanafufuka. Akabandika mikono juu ya viwete, viwete wanatembea.
Hakuambia wale wanafunzi kwa nenda akamwambia Yohana mimi ndiye. Lakini akamwambia sasa ondokeni, endeni mkamwambia Yohana yale mlio yaona. Wakafika kwa Yohana. Yohana, Bwana, yule jamaa ametuambia tumwambie yale tuliyoyaona. Tumeona vipofu wanaona, tumeona viziwi wanasikia, tumeona viwete wanatembea, tumeona wafu wanafufuka. Basi huyo ndiye miujiza peke yake ambayo Yesu alitenda inazungumza yenyewe.
Amen. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wala uhitaji kumwambia mtu nimeokoka. Atakapoona miujiza kwenye maisha yako atamwamini Yesu kirahisi sana.
Amen.
Na Elisha akakumbuka miujiza aliyoiona kwa Eliya, akasema hili ndilo vazi lililoniangukia na mimi nalitumia, maana niliomba double anointing, upako double double, nataka nitumie ili bahari hii ambayo Eliya alitawanya, nataka na mimi nikaigawe. Alivyoipiga ile alivyopiga maji ya mto Jordan, maandiko yanasema kwa mto Jordan ukagawanyika, Elisha akapita. Alipokumbuka miujiza, asema I have that power and anointing.
Yes.
Akapiga yale maji, maji yakagawanyika, Elisha akapita.
Amen. Amen.
Na mimi nataka nikwambie, chochote kilichosimama mbele yako, tatizo lolote lililosimama mbele yako, leo litaachia katika jina la Yesu.
Amen.
Hujanielewa? Leo litaachia katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu yeyote aliyesimama mbele yako leo atakupisha katika jina la Yesu. Usio kumkia leo alikuwa ananiambia wana kiburi, lakini nataka nikwambie leo watapisha katika jina la Yesu. Tatizo lako leo litagawanyika, tatizo lako litagawanyika, litaachia njia upite, watakupisha, utapita, utapita kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina.
Kanisa la Bwana, kanisa la Ramu, haleluya!
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bahari yoyote, bahari ya majaribu, bahari ya majaribu, tatizo lolote lililoko mbele yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bahari ya majaribu. Bahari ya majaribu. Kwa damu ya Yesu.
Nasikia sauti za mic, sisikii sauti za watu. Simama kwa dakika moja, simama kwa dakika moja. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mto, kila bahari ya majaribu iliyosimama mbele ya maisha yangu, ninatangaza Jumapili ya leo, naipiga, tawanyika, naipiga, tawanyika, naipiga, tawanyika.
Naipiga. Tawanyika. Naipiga. Tawanyika. Naipiga. Tawanyika.
Mtu yeyote, mtu yeyote, watu waliotengeneza kama ukuta mbele ya maisha yangu kunizuia nisipige hatua, nisiende popote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho yoyote, pepo lolote, mchawi yoyote, mganga yoyote aliyesimama mbele ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu napiga, tawanyika, piga, tawanyika, piga, tawanyika, piga, tawanyika.
Piga, tawanya, tawanya, tawanya. Rosakarakatea, yezakarakatea, shakataraka.
Ninaamuru tawanyika, tawanyika, gawanyika, gawanyika. Aliyekaa mbele yangu, aliyekaa mbele yangu kwa siri, aliyekaa mbele yangu, aliyejificha kwa siri, anayehusika, anayezuia, anayezuia nisipenye, anayezuia nisisonge, anayezuia nisiendelee, anayezuia nisiinuke, anayenishindilia chini, anayeniweka chini, anayeniweka chini. Leo piga, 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 piga kila bahari mbele yangu, kila maji mbele yangu inakanyaga hao maji. Piga tawanyika, piga tawanyika, piga tawanyika, piga tawanyika, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Kila bahari, kila bahari, kila bahari, kila maji yanayokuzuia, piga, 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 tawanya, tawanya, gawanya, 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 gawanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inagawanya, inagawanya hao maji, inagawanya hiyo bahari, inagawanya hao maji, inagawanya aliyekaa mbele yangu kwa sura ya maji, lakini ni mwanadamu. Leo piga, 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 piga chawi yoyote aliyekaa mbele yako kwa sura ya mwanadamu, aliyekaa mbele yako kwa sura ya maji, aliyekaa mbele yako kwa sura ya jaribu. Leo piga wewe, piga wewe, piga wewe, mwanamke yoyote, mwanaume yoyote aliyekaa mbele yako kwa siri, piga, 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 piga. Anayekutesa kwa muda mrefu, anayekufunga kwa muda mrefu, anayekushikilia kwa muda mrefu, anayekuzuia kwa muda mrefu, piga wewe, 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 fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, usimwone huruma, fanya vita, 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 piga, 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 piga kila maji yaliyokaa mbele yako kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, leo ni mwisho wake, leo ni mwisho wake. Natangaza ukomo, inagawa au maji, gawa au maji, piga gawanyika, piga gawanyika, piga gawanyika, piga gawanyika, piga gawanyika, piga, piga, piga kwa jina la Yesu, piga, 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 piga kwa damu ya Yesu. Hivyo vitisho ulivyokaa navyo kwa muda mrefu, leo piga, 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 gawanyika, piga, gawanyika, piga, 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 gawanyika, piga, gawanyika, piga, tawanya maji, tawanya maji, tawanya maji, tawanya maji, njia ikatoke, njia ikatoke, njia ikatoke, njia ikatoke, njia ikatoke, kilichokaa mbele yako kama ukuta, piga gawanya, piga gawanya, piga gawanya, piga gawanya, piga gawanya, lalia mbako huoni njia, piga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njia ikaonekane, njia ikaonekane, njia ikaonekane, njia ikaonekane, njia ikaonekane.
Yes, kwa damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Weka mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, ninatangaza kila roho, kila chawi, kila mganga afe, kila tatizo life, life, hiyo roho iliyotumwa juu yangu ife, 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 ife.
Ninatangaza kila roho, kila mchawi, kila mganga afe, kila tatizo life, life. Hiyo roho iliyotumwa juu yangu ife, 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 ife. Kila mchawi afe, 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 afe,
Kila chawi afe, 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 afe,
Fire.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatuma moto, ninatuma moto, tuma moto juu yao, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto juu ya wachawi, washa moto, washa moto, washa moto juu ya waganga, washa moto, washa moto, washa moto juu ya hiyo mapepo, hilo jeshi la mapepo waliokaa mbele yako, wanaokuzuia, wanaokutesa, waliokufunga, washa moto, washa moto, tuma moto, hata kama wametoka kijiji ulichozaliwa, tuma moto mpaka huko kijijini, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, washa moto, washa moto, tamka majina yao, kama kuna ambao unawajua, tamka majina yao, tamka majina yao, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, kambi yao ni moto, kambi yao ni moto, vamia hiyo kambi, vamia hiyo kambi, vamia hiyo kambi, nenda na malaika wa vita, nenda na malaika wa vita, wakusaidia hiyo vita, nenda na malaika wa vita, wakusaidia hiyo vita, nenda na malaika wa vita, piga lipua hiyo kambi, piga lipua hiyo kambi, piga lipua hiyo kambi, piga, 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 walioshikilia nyota yako, walioshikilia maisha yako, walioshikilia jina lako, walioshikilia ndoa yako, walioshikilia familia yako, walioshikilia watoto wako, walioshikilia uchumi wako, piga, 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 wamekuwekea mipaka, wamekuwekea kizuizi. Leo fire, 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 washa moto, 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 washa moto. Hiyo kambi ni moto, hiyo kambi ni moto, hiyo kambi ni moto, hiyo kambi ni moto, hiyo chumba ni moto, hilo chumba ni moto, hilo chumba ni moto. Wanakufanyia uganga, wanakufanyia uganga, wanakufanyia uchawi. Hilo chumba ni moto, hilo chumba ni moto, hilo chumba ni moto. Iwake moto leo, iwake moto leo, iwake moto leo. Haijalishi wanasema wana kiburi. Leo, leo, fire! Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Tuma moto wa Yesu, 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 tuma moto, tuma moto. Washa moto, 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 washa moto.
Usichoke, endelea, usichoke, endelea. Rakakataya, wafe pale ulipo, wafe pale ulipo, walioko kijijini wafe. Natangaza kifo juu yao, anakufa, anakufa. Kaa, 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 ufe, kaa, ufe wewe, kaa, kaa. Hiyo roho inakuja kwenye ndoto hiyo, hiyo roho inafanya kwenye ndoto, hiyo ndoto inanifuatilia, hiyo ndoto neema inanifuatilia. Kaa, kaa, ufe wewe, kaa, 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 kaa. Hiyo tatizo lako life, hiyo roho inakufa hiyo, inakunywa matatizo lako. Kaa, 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 kaa. Ife katika jina la Yesu, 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 ife katika jina la Yesu. Power in Jesus name. Shika mwenzako mikono, wawili wawili. Lipo katika pakarate. My God, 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 my God. Rabusa pakaradi le paradosa katalakratea. Unganishe msababishe huyo, unganishe kwa mto. Para baba yadosa leka pakarotos. Funga macho, funga macho yako, funga macho, funga macho.
Funga macho, nataka uzame, nataka uzame, nataka usafiri kwenye ulimwengu wa roho, nataka usafiri kwenye ulimwengu wa roho. Macho ya kawaida huyu anaangalia vitu, ufahamu wako na hama. Funga macho, nataka usafiri uende mpaka mahali ulipozaliwa, uende mpaka mahali ulipozaliwa. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, kwa imani ya pamoja, kwa imani ya pamoja, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila roho iliyonionea, roho king'ang'anizi leo inapiga magoti, inapiga magoti kwa jina la Yesu. Kila mizimu, kila jini, kila pepo, kila mchawi, kila mganga, kwa jina la Yesu imealikwa, kila goti litapigwa. Tatizo langu lililoning'ang'ania kwa muda mrefu linatangaza kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, linasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka mahali lilipozaliwa, linasafiri mpaka kijijini kwetu, mahali ambapo lilipozaliwa, linafanya msako wa wachawi, wa waganga walio kinyume na maisha yangu. Nakamata kila mchawi, kila mganga, kila jini, kila pepo, ninaamuru kwa moto Yesu na upanga wa Roho Mtakatifu. Ife we mchawi, ufe, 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 ufe. Rakabagatekaratea. Tikisa mikono yake, omba. Tikisa mikono yake, omba, omba, omba. Omba, tikisa mikono yake, omba. Omba, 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 omba. Rapakarakatekaratelabe. Lepakarakatakaratarata. Kaskaratala rapapapapapapapa. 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 Rakatakaratarata. Rapapapapapapa. Rakatakaratarata. Pewa. Nenda safiri. Safiri nenda. Omba, omba, omba. Tikisa mikono yake. Mwangusha. Ua kila roho. Ua kila mchawi. Ua kila roho. Ua kila roho. Raka raka tarara. Yetakaratataratoa. Taraskataratea. Keyasakarata. Ratushata. Kayasata. Lepeterekete. Kayasakataya. Kaila. Kaila ratana. Ua kila roho katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kristo. Take now in Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo. Kila roho itoke kwa damu ya Yesu. Take now. Rete na moto Yesu. Fire moto Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya njia kwa damu.
Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, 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 leo tunawasha moto, leo tunawasha moto, lazima mwachie huyu moto. Leo tunawasha moto leo, lazima uteketee leo, lazima uungue leo, lazima uchomeke leo. Leo ni moto wa Yesu leo, leo ni moto wa Yesu leo, leo ni moto wa Yesu leo, leo ni moto wa mwana kondoo, leo ni moto wa Yesu leo. Leo unaungua leo, leo unateketea leo, lazima leo mwachie, lazima leo mwachie, lazima leo mwachie, lazima leo mwachie. Moto wa Yesu, moto, naita moto, moto ulao. Yesu ni moto ulao, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto kwenye uso, moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Rata na moto Yesu. Kila nira, kila kifungo. Come out. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Take power. Take in Jesus' name. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kwa damu na moto mwana kondoo. Take in Jesus' name. I set you free. I set you free. Take in Jesus' name. Take in Jesus' name. Rata na moto Yesu. Yes. Take in Jesus' name. Rata na moto Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Leo unaungua kwa moto. Leo unaungua kwa moto. Leo unachomeka leo. Leo unachomeka leo.
Rata na moto Yesu.
Leo unachomeka leo.
Kila nira, kila vifungo.
Leo unachomeka leo.
Rata na moto Yesu Kristo.
Leo unachomeka leo.
Come out now.
Yesu ni moto ulao.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Yesu ni moto ulao.
Come out.
Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao.
Out.
Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao.
Out now.
Leo nauwasha huo moto. Leo nauwasha huo moto.
Out in Jesus' name.
Nauwasha huo moto wa Yesu. Nauwasha
Out in Jesus' name. Out now.
moto wa mwana kondoo.
Out in Jesus' name.
Yesu ni moto ulao. Leo teketea, teketea. Leo teketea.
I set you free.
Leo
Rakatakaya. Lepakarakataya. Take in Jesus' name.
Leo tunauwasha moto.
Jesus' name.
Leo tunauchochea moto.
Take in Jesus' name.
Moto, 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 moto. Moto wa Yesu.
Take now.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Moto leo tunachochea moto. Mungu ateketea.
Take in Jesus' name.
Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao.
Take now.
Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao.
Take now. Take in Jesus' name. Take in Jesus' name. Take in Jesus' name.
Hautakaa, hautakaa. Lazima uachilie
Weka mkono juu ya mwenzako.
Hii nafsi sio yako. Hii nafsi sio yako. Achia, achia, achia. Achia, huyu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achia. Achia huyu mtoto, lazima umwachie.
Hey, Sky.
Huyu sio wako, lazima akombolewe.
Hello, Sky.
Lazima akombolewe. Naachilia moto. Moto, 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 moto.
Bado tupo kwenye maombi. Weka mkono kwenye kichwa cha mwenzako.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Weka mkono kwenye kichwa cha mwenzako, kichwani pake.
Moto wa Yesu funguka. Moto wa Yesu funguka.
Geukie mwenzako, geukie mwenzako.
Moto wa Yesu funguka.
Mtumishi, nisaidie. Weka mkono juu ya mwenzako. Simama na mtu. Simama na mtu. Apostle hapa. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Imeandikwa. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Kwa jina la Yesu. Limesimama mbele ya maisha yako kama nabii wa leo. Limesimama mbele yako kama mtume aliyetumwa juu ya maisha yako. Natangaza mahali popote panapouma kwenye mwili wako, mahali popote unaposikia maumivu, kwa jina la Yesu, imeandikwa, huu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Chochote kile kilichovamia hekalu la Bwana, naamuru kwa jina la Yesu, kila roho, kila ugonjwa, kila maumivu, ondoka, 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 ondoka. Presha, kisukari, maumivu ya tumbo, ya kifua, ya kichwa, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka. Omba juu yako, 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 haribu kila roho ya magonjwa, haribu magonjwa juu yako, haribu magonjwa, haribu magonjwa, haribu magonjwa, haribu magonjwa, haribu magonjwa, kila maumivu ya chini, kila maumivu ya chini, kila maumivu ya chini, mahali panapoma pachini, mahali panapoma pachini, maumivu ya chini, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Shakaragatalabos lepekeregate. Uwe hai katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. In Jesus name. Inua mikono yako, ielekeza kuja kwangu. Nyosha mikono yako kuja kwangu. Kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu, natangaza kwamba wewe ni mzima kuanzia sasa. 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 Umepona kuanzia sasa. Umepona kuanzia sasa. Umepona kuanzia sasa. Umepona kuanzia sasa. Bahari yako imegawanyika. Bahari yako imegawanyika. Bahari yako imegawanyika. Jaribu lako limeachia. Mchawi kijijini kwenu umekufa. Mganga kijijini kwenu umekufa. Mbaya wako amekufa. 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 Bobo bobo yelerekete parahanda. Salerekerekete. Osha tena mikono yako juu. Osha tena mikono yako juu. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Jambo lolote, jaribu lolote lilikuwa limesimama mbele yako kama mtu mkubwa, kama Mungu wangu aishivyo, kutoka kinywani mwangu hadi kwenye masikio ya Mungu aliye hai, natangaza kuanzia sasa, wewe unayeamini na kutangazia tatizo lako limeisha kwa jina la Yesu.
Tatizo lako limeisha kwa jina la Yesu. Tatizo lako limeisha kwa jina la Yesu. Tatizo lako limeisha kwa jina la Yesu. Tatizo lako limeisha kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Baba, watoto wako wanakuamini, wanakuamini katika miujiza, wanaliamini jina lako, umeokoka makusudi. E Bwana, wewe ndiye unayetangulia mbele watoto wako. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, mtu yeyote ambaye kwenye mwili wake ana majeraha makubwa, ameumizwa, moyo wako unavuja damu, machozi yake yamejaa katika uso wake, natangaza kwa jina la Yesu, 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 natangaza juu yako kwa jina la Yesu. Tatizo lako limeisha kwa jina la Yesu. Tatizo lako limeisha kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu. Mwanangu, nakuvusha ng'ambo ya pili. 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 Ay, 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 ay. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Shika mbegu yako hapo ulipo, shika mbegu yako. Shika mbegu yako. Hayo ndiyo utakayepandia mbegu Jumapili ya leo. Utakayepandia mbegu Jumapili ya leo. Karagate paradia soko prahandi. Lesuta lakrate. Ribolarate sakatalari. Simama hapo ulipo, simama. Simama hapo ulipo. Tafuta mbegu yako nzuri. Tafuta mbegu yako nzuri. Tafuta mbegu yako nzuri. Inua tu mbegu yako juu. Yes. Yes. Kila unabii utatimia. Kila unabii utatimia.
Amen.
Na ndiyo mambo ambayo Elisha aliamini ndani yake.
Amen.
Aliyoyaona ndani ya Eliya baba yake wa kiroho. Eliya alitabiri juu ya Jezebel. Na kila alichokitabiri kilikuja kikatokea. Yale ambayo alitabiri juu ya Ahab kama mfalme, yote alikuja katimia. Haya niliyokutamkia utayaona yanatokea.
Amen.
Utapigiwa simu ya kama yule bibi amekufa. Yule babu amekufa. Yule bibi amekufa. Yule babu amekufa. Hata lamba Krismasi ya